Moyo mkunjufu kabisa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, mama yetu, karibu ili tusikie kutoka kwako unasemaje, na baadaye tuendelee utaratibu. Wanasema sikio halizidi kichwa. Mimi siwezi kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Pili ili utalifanya mwenyewe na utaratibu mwingine uendelee. Karibu sana Mheshimiwa.
Mama Samia oye! Elimu safi! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi na Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri mbalimbali mliopo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wake mbalimbali wa viongozi mliopo kama ambavyo mmeshatambulishwa, naomba nitambue uwepo wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wengine wote waliopo katika hadhara hii, waheshimiwa mabalozi mbalimbali wa nchi mbalimbali ambao tupo katika hadhara hii, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote tuliopo hapa, mwenyekiti wa Mwanamke Initiative Foundation, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali za maendeleo, wakurugenzi mbalimbali wa taasisi za kifedha, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wakiongozwa na chama tawala cha Mapinduzi CCM oye! Viongozi mbalimbali wa dini tuliopo hapa, walimu wenzangu, wazazi na wanafunzi, waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Wanafunzi oye! Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nianze salamu zangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake kwa kutujalia neema ya uhai na afya na hatimaye tukaweza kukutana hapa leo katika hafla hii kubwa ya uzinduzi wa Jumuiya ya Mwanamke Initiative Foundation ambayo baada ya muda mfupi Mheshimiwa mgeni rasmi utaizindua. Pili, nichukue fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuunga mkono na kutuonyesha nia yako ya kuwa nasi bega na kwa bega katika jitihada za kuwakomboa vijana wetu kitaaluma kwa lengo ya kuleta maendeleo ya kijamii na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuchukua fursa hii kupongeza sana uongozi mzima wa MIF kwa nia yao ya dhati ya kuunga mkono jitihada za serikali zote mbili katika kuwaletea wananchi maendeleo katika sekta mbalimbali Na kwa sababu mimi nipo kwa hapa kwa ajili ya sekta ya elimu, basi naomba niwashukuru kwa dhati kabisa kwa jitihada zao kama ambavyo wameeleza, ambayo mambo mbalimbali ambayo wanafanya katika kusaidia kuboresha upatikanaji wa elimu bora kwa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, shukurani hizi kwa MIFU naomba tuzitoe pande zote mbili za Muungano. Hapa Mheshimiwa mgeni rasmi yupo pacha wangu Profesa Mkenda. Kwa heshima na taadhima, naomba aje hapa mbele japo dakika moja tusikie neno lake, kwa sababu katika documentary zote ambazo zilionyeshwa imeonekana taasisi hii inafanya kazi pande zote mbili na sisi wote ni wanufaika. Itakuwa si vyema kusemea peke yangu, basi na yeye hapa aje kutoa ushuhuda wake kabla sijautoa wa kwangu. Karibu Profesa Mkenda, pacha wa ukweli kutoka Wizara ya Elimu.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenza wa rais wetu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa First Lady wa Zanzibar, viongozi wote mlioko hapa, Lela amenishtukiza tu, lakini naomba nitoe pongezi kubwa sana kwa taasisi hii ya Mwanamke Initiatives Foundation. Sisi wote ambao tunashughulika na mambo ya elimu tunajua changamoto ambazo watoto wengi wanazipata mara kwa mara, na serikali zote mbili zinajitahidi sana kufanya kila linavyowezekana kutoa fursa sawa kwa watoto wote, lakini bado tunahitaji kila mmoja atushike mkono. Kuwa na taasisi kama hii inasaidia serikali kuhakikisha kwamba kweli tunafikia wale wengi ambao tungetaka waingie katika shughuli za elimu na kujijengea katika maisha yao. Kwa hiyo natoa pongezi kubwa sana kwa bodi na mwenyekiti na mtendaji wa taasisi hii muhimu ya Mwanamke Initiatives Foundation. Natoa ahadi Mheshimiwa Rais, natoa ahadi kwa foundation hii tutafanya kazi kwa pamoja. Nimemuona mtendaji mkuu amerudia mara kwa mara fursa za kusoma. Tunajua sisi pamoja na kwamba tuna serikali ya Mapinduzi Zanzibar na serikali ya Muungano Tanzania, wananchi wetu wa bara wanakuja kusoma huku, wa Zanzibar wanakuja kusoma bara, na sisi tutajitahidi kufungua milango na kuwezesha hizi exchange ili sote tuweze kupata fursa sawa. Natoa pongezi ya pekee sana kwa initiative iliyotolewa hapa ya kutoa scholarship kwa wale wanaofanya vizuri. Hili ni somo zuri sana Mheshimiwa Lela, na mimi nitaliiba kidogo tuendelee kulifanya huko bara. Sipendi kusema mengi sana Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa kuwa hapa. Asanteni sana. Asante sana.
Muungano oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya pongezi hizo, shughuli hii leo si ya kwangu mheshimiwa, ni ya kwako, lakini kwa sababu nimepata fursa na mimi naomba niseme machache ili kuunga mkono jitihada hizi na kuonyesha kwa jinsi gani serikali pia tumejipanga katika kufanya kazi na taasisi mbalimbali binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi mazima ya kuboresha sekta ya elimu Zanzibar imekusudia kufanya reform katika sekta ya elimu yote. Mchakato huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari kikosi kazi kimeanza kazi na tunaamini mapendekezo ambayo yataletwa kwa ajili ya mageuzi ya elimu yetu yatasaidia sana kupunguza changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo katika sekta ya elimu. Uwepo wa Mwanamke Initiatives Foundation tunaamini na tayari wameshajicommit kama watakuwa bega kwa bega na serikali kwa ajili ya kuhakikisha reform hizi zinafanikiwa 100%. Na ndio maana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ina makubaliano ya kimaandishi kabisa na Mwanamke Initiatives Foundation katika kuhakikisha tunatekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kuleta elimu bora katika visiwa vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pili, Naomba nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yenu, lakini kwa kujitoa kwenu na mkaipa sekta ya elimu katika fedha za hueni za Uviko karibuni bilioni 68 kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mradi wa pesa hizi za Uviko kutapunguza sana changamoto ya miundombinu ambayo tumekuwa tumeikabili. Katika mradi huu itasaidia ujenzi wa madarasa yasiyopungua 1131 ambayo yatajumuisha pia ujenzi wa skuli 10 mpya katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, madarasa haya yatatoa nafasi mpya kwa wanafunzi takriban 50,895 kwa uwiano wa wanafunzi 45 kwa kila darasa. Lakini pia kupitia fedha hizi za Uviko, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetenga kwa ajili ya ujenzi wa vyoo takriban vyoo 1693 vitajengwa katika maeneo mbalimbali ya skuli ili kupunguza changamoto ambazo taasisi ya MIF nayo imeonyesha kwa ni changamoto, na wamechukua jitihada ya kujenga vyoo zaidi vingine katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa, katika utekelezaji huu wa pesa za Uviko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020, Chama cha Mapinduzi kiliahidi kujenga skuli 25 za maandalizi ndani ya miaka mitano kuanza 2020 mpaka 2025. Lakini kupitia pesa hizi za Uviko kwa mwaka huu mmoja tumeshajenga skuli 22 kati ya 25. Mheshimiwa, haya ni mapinduzi makubwa sana kutekelezwa ilani ndani ya mwaka mmoja, kwa tumebakia na skuli tatu tu za maandalizi. Wanawake oye! Mama Samia safi! Dr. Mwinyi safi! Sasa Mheshimiwa, utekelezaji huu wa ilani kwa spidi hii ni kutokana na maono yenu nyinyi viongozi wetu na sisi wasaidizi wenu. Nataka nikuthibitishieni kuwa tuko tayari, tuko bega kwa bega kuhakikisha tunatekeleza kwa 100% yale ambayo mnatuelekeza. Kuna watu Mheshimiwa, baada ya kusikia rais atakuwa Mheshimiwa Samia walisema sana hawezi hawezi. Lakini sisi Zanzibar tuna nyumba yetu ya mapinduzi. Walosema hawezi na waje kukutizama. Asante sana Mheshimiwa. Baada ya salamu hizo za dhati, naomba sasa kwa heshima na taazima nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ili kuja kutoa salamu zake na baadaye kukaribisha wewe Mheshimiwa.